Mmeshahabarishwa kwamba kuna miji mingapi au nchi ngapi zilizopita kabla yenu, watu wake waliasi amri za Mola wao na walikataa maagizo ya mitume wake. Walimkataa Allah na wakawakataa mitume waliotumwa kwao. Nyinyi mnasomewa watu kama hao taarifa zao. Wakaayin min qaryatin, ni nchi ngapi? Maana yake wakathiru min ahli qaryatin min al-umami salifa, kuna nchi nyingi katika ardhi hii za umma zilizoishi kabla yenu. Na hadithiwa habari za Adi, Thamudi, qaumu Tuba, qaumu Lutin, qaumu Nuhin, qaumu nani nani. Ni nchi nazo zilikuwa na watu wamepelekewa mitume, wakapewa maagizo, hili halali, hili haramu, hili fanyeni, hili wacheni, wakapuuza maagizo ya vitabu. Na nyinyi ndo mmepewa kitabu kina maagizo, puuzeni muone wenzenu wangapi walipelekewa vitabu wakapuuza maagizo yake. Ndo message inayokuja hapo. Nchi ngapi zilizopita kabla yenu, atat an amri rabbiha wa rusuli, zilifanya makosa ya kudharau amri za Mola wake na mitume wake. Hizo nchi, ikizungumzwa nchi huwa wanamaanishwa watu walioishi kwenye nchi hiyo. Waliasi amri za Allah na wakakataa kutii maagizo ya mitume. Taghat watamarradat, zilitoka katika utaratibu wa dini na zikakataa kumfuata mtume, ala awamiri llahi wa awamiri rusulihi. Watu wa nchi hizo waliyakataa maagizo ya Allah na waliyakataa maagizo yaliyokuja na mitume wa Allah. Walipofanya kosa hilo, fahasabnaha hisaban shadida, tukawahisabu hisabu ngumu, yani tukawafanyia maamuzi magumu. Fajazainaha, tukawalipa watu wa miji hiyo, ala isyaniha, kwa sababu ya kuasi kwao, wa tughyaniha, na kukataa taratibu za dini, tuliwapa watu wa nchi hizo anwaa aladhabi alimi, namna mbalimbali za adhabu mbaya kali zinazouma. Allah akapeleka kitabu chake, kamtuma mtume wake akampa hicho kitabu. Watu waliopelekewa mtume wakamuona mtume sio mkweli, ni mtu kama sisi, hatuna ulazima wa kumfuata. Kitabu walichowasomea wakawa hawakukiamini, wakasema hatukubaliani nacho, wakaishi kwa mazoea, kwa mujibu wa wanavyopenda wenyewe. Allah anasema aliwaadhibu, aliwapa adhabu mbalimbali. Minal jui, wengine walipelekewa njaa, ardhi zao nzuri za kilimo kama watu wa Adi walikuwa wakulima wakubwa, lakini walipewa miaka mingi ya njaa. Walkahti, wakapelekewa na ukame, mvua hainyeshi, jua kwenda mbele. Wa adhabi listisali, alafu mwisho wake wakapewa adhabu za kuteketezwa moja kwa moja. Zile adhabu ndogo ndogo zinazotangulia inakuwa ni kama kutiwa adabu, wajue kosa lao wajirekebishe. Wanapokataa kujirekebisha ndio inakuja adhabu listisali, adhabu ya kuwaondosha kabisa duniani, wakaangamizwa. Ni miji mingi au nchi nyingi zilifanyiwa maamuzi magumu kama hivyo. Sababu ni kuasi tu na kuikataa dini. Waadhabnaha adhaban nukra, na miji hiyo watu wake tuliwaadhibu adhabu mbaya. Na tunasoma kwenye Qur'ani, kwenye sura mbalimbali, visa vya watu waliopita zamani. Ni maonyo kwetu sisi, nimekupeni maagizo yangu muyafanyie kazi. Munaona wenzenu niliowapelekea maagizo wakadharau, mwisho wake mmeuona. Kwa hiyo na nyinyi yafanyieni kazi haya ninayokupeni. Na pia Allah katia na advertisements, anasema mkifuata taratibu zangu ninakuwepesishieni mambo yenu, mambo yanakuwa mazuri. Alafu bado mnagoma, mnakataa. Jifunzeni kwa wenzenu, ni miji mingapi iliyopita kabla yenu Iliasi amri za Mola wao na mitume wake. Allah akawahesabu hisabu mbaya na akawaadhibu adhabu inayochukiza, adhabu mbaya vile vile. Adhaban munkaran adhiman fawqa taswiri, tuliwapelekea adhabu inayochukiza kubwa ambayo hata huwezi kufanya imagination. Hata ukiambiwa utengeneze taswira inakuwa ni ngumu kufanya taswira ya adhabu walizopewa watu waliopita. Fadhaqat wabala amriha, watu wa miji hiyo walionja adhabu ya kosa lao. Fadhaqat, walionja watu wa miji hiyo, wabala amriha, adhabu ya kosa lao ni kumwasi Allah na mtume wake na kitabu chake. Fadhaqat aqibata kufriha, walionja watu wa miji hiyo matokeo ya ule ukafiri wao. Watughyaniha, na kudharau kwao dini wakatoka nje ya mipaka. Watamarudiha, na kule kufanya jeuri, wanalokatazwa ndo wanafanya na lile wanaloamrishwa wanaliacha. Ala awamirillahi, kwenye amri za Allah subhanahu wa ta'ala. Walipelekewa ujumbe wakaudharau, wakafanya wanavyotaka. Kwa hiyo Allah aliwachukulia hatua, kama ambavyo na nyinyi mmeletewa ujumbe mkiudharau, hamuwezi kukwepa kufikwa na lile ambalo liliwafika wenzenu waliofanya kosa hilo hilo. Kwa hiyo salama yenu mnatakiwa muwe maridhia, haya mnayoagizwa muyatie katika utekelezaji. Wakana akibatu amriha khusra, na ukawa mwisho wa kule kuasi kwao ni hasara. Mtu anapokuwa anaasi agizo anajisikia raha, lakini maamuzi yakitoka kwa kule kuasi kwake, kwake yeye inakuwa ni hasara, yeye ndo anayepoteza. Muabudu Mungu anasema simtambui mimi, mimi naabudu miungu nilowakuta kwa wazee wangu tu. Sasa unamkomoa nani? Ikija adhabu ya huyo unayemkataa inakuwa ni hasara kwako mwenyewe, kiburi chako chote kinaisha. Wakanat natijatu baghiha, ilikuwa natija ya kule kukufuru kwao, alhalaku, ni kuangamizwa, wadamaru, na wakateketezwa kabisa katika dunia hii, walkhusranu, na uko wanakokwenda wameenda na hasara, maana hawakuchukua chochote cha kuwafaa. Hasara alladhi, ambayo ma baadahu khusranun, baada ya hasara hiyo hakuna hasara nyingine. Ulikuwa una maisha hapa unaishi vizuri kwa raha zako, huko unakokwenda unaambiwa unaishi kwenye adhabu maisha yote yasiyokuwa na mwisho. Hakuna hasara mbaya zaidi ya hiyo. Wamepelekewa taarifa, ujumbe, wamebembelezwa kwa manufaa yao wenyewe, wakakataa. Matokeo ya kukataa kwao yakawapeleka kwenye hasara. Wao ndo waliokula hasara. Hakula hasara yule mtume wao waliyempinga, wala hakula hasara aliyewaletea kitabu cha mwongozo. Wamekikataa kwao, wakasema, wakaona sio mwongozo, lakini hasara ilikuwa kwao wao wenyewe. Wakana akibatu amriha khusra, mwisho wa kufuru yao ilikuwa ni hasara tu, na wao ndio waliokula hasara. Kwa hiyo na nyinyi mchukue tahadhari, msije mkafikwa na matokeo kama hayo. Walamma dhakara ma halla bil umami taghiya, baada ya Allah kututajia kilichowafika watu wa umma zilizotoka katika mipaka ya dini, amara almu'minina bitaqwallah. Aya zinazofuata Allah anawaamrisha waumini wamche Allah, wafate utaratibu. Katuhamasisha tumche Mungu kwenye aya za mwanzo, halafu katoa onyo. Baada ya onyo anaturudisha kwenye kumcha Mungu. Tahdhiran, haya yote kwetu sisi ni tahadhari. Min aqibihi, min iqabihi, anatutahadharisha na adhabu zake. Waliopita walitahadharishwa hawakusikia, wakapata hasara. Na sisi tuliopo sasa tunatahadharishwa, tusiposikia ndo tunaenda wenyewe kwenye hiyo hasara. Tahdhiran min iqabihi, Allah anatuhimiza sana na ucha Mungu Kwa kututahadharisha tusije tukaondoka na matokeo ya kwenda kwenye adhabu zake. Lialla yusibahum ma asaba ulaika almujrimin, katuonya mapema ili na sisi yasije yakatusibu yale yaliyowasibu wakoseaji waliopita kabla yetu. Walipelekewa mtume wamemkataa, na sisi tumeletewa mtume tunamkataa. Waliletewa kitabu cha mwongozo wakakikataa, na sisi kitabu tunacho hakituongozi. Wametahadharishwa na matokeo mabaya wakadharau, na sisi tunatahadharishwa na matokeo mabaya tunadharau. Sasa Allah hatokuwa na lawama siku ya kurudi kwake akikuadhibu, kwa sababu kuadhibiwa ulitaka mwenyewe. Hapa anatupa tahadhari tangu tuko hai, tujiandae yasije yakatufika yale ambayo yaliwasibu waliokosea kabla yetu, tusirudie makosa yale yale. Faqala, tahadhari hiyo Allah ametupa kwa kusema hivi: aadda Allahu lahum adhaban shadida, aadda Allahu lahum adhaban shadida. Wale ambao walipelekewa mitume wakapewa na kitabu, wakahamasishwa kheri, wakaonywa na shari, wakakataa, wakaondoka vibaya, Allah amewaandalia adhabu kali. Aadda Allahu, ameandaa Allah, lahum, kuwaandalia watu wanaoondoka duniani wakiwa wamekosea, adhaban shadida, Allah amewaandalia adhabu kali. Hayya Allahu lahum fil akhirah, Allah amewaandalia wanaofanya makosa huko akhira adhaba jahannama shadida almuabbad, amewaandalia adhabu ya moto wa jahannam ambayo ni kali, na baya zaidi ni kwamba ni ya kudumu. Huambiwi tutakutia motoni kwa miaka 600 halafu unatoka. Hapana, muda wote ambao wewe utakuwa uko hai, kwa hala ambako hakuna kifo tena, muda wote ambao wewe uko hai unaishi kwenye adhabu tu. Hiyo ni aladhabu alalimu ashadidu almuabbad, ni adhabu inauma kali na ya milele. Kosa umeletewa utaratibu tu ukaukataa, ukaishi unavyopenda mwenyewe. Kwa hiyo angalizo hilo mapema, tangu uko hai, una akili yako timamu, unawaambia jichunge na matokeo mabaya yaliyowafika wenzenu waliopita kabla yenu. Fattaqullaha ya ulil albab, basi kama wapo wenye akili, enyi wenye akili. Ulul albab ni watu wanaotumia akili zao vizuri. Allah atujalie na sisi tuwe ni miongoni mwa hao. Fattaqullaha ya ulil albab, basi nyinyi wenye akili, wenye akili miongoni mwenu, hebu mcheni Allah kwa kufata utaratibu wake, fanyeni vile anavyotaka yeye. Ulul albab ndo nani? Alladhina amanu, ni wale ambao wameamini, wanamwamini Allah, malaika wake, vitabu vyake, mitume wake, siku ya mwisho na kadari. Kama kuna wenye akili miongoni mwenu, ishini kwa kufuata utaratibu. Enyi wenye akili, alladhina amanu, ambao mmeamini. Fakhafu llaha, basi muogopeni Allah, muogope kurudi kwake akawa kawakasirikia, muogope kurudi kwake mkiwa mmekosea, ndo takwa Allah. Wahdharu batshahu, ogopeni adhabu yake Allah. Wantiqamahu, ogopeni kulipiza kwake kisasi. Leo mnamuudhi, mko salama hapa duniani, lakini mkirudi analipiza mlichomuudhi. Hiyo ndo intiqam. Wallahu azizun dhu intiqam, Allah ana nguvu ya kulipiza kisasi. Unaudhi leo huku unacheka, utakuja kuadhibiwa huku unalia. Leo unaudhi huku unacheka, unajipongeza, lakini utakuja kutiwa mkononi ulipizwe ukiwa unalia. Kwa hiyo enyi wenye akili, fakhafu llaha wahdharu batshahu, muogopeni Allah, tahadharini na adhabu zake, wantikamahu, na kulipiza kwake. Akilipiza analipiza kwa mujibu wa maudhi mlomfanyia. Ya ashaba aluquli salima, enyi watu wenye akili salama, chukueni tahadhari.
Fanyeni yaliyo ndani ya uwezekano wenu katika mema na achaneni na mambo ambayo hayatakiwi mabaya. Alladhina amanu, ambao mmeamini. Antum ya ma'shara almu'minin, nyinyi mlioamini, enyi waumini, mcheni Allah. Alladhina saddaqtum billahi wa rusulihi, ambao mmemsadiki Allah kwenye yote aliyoyatolea taarifa na mmewaamini mitume waliokuleteeni hizo taarifa. Kama mmeamini, fateni utaratibu basi, ishini vizuri, mujipange, mchukue tahadhari ili muondoke vyema mnakokwenda, mfikie mahala pema. Qad anzala Allahu ilaikum dhikra, kwa hakika Allah amekuteremshieni muongozo. Dhikra ni Qur'ani, kitabu cha muongozo. Mcheni Allah, Allah akakuleteni muongozo, nufaikeni nao basi, someni maagizo yake na muyafanyie kazi. Qad anzala Allahu ilaikum dhikra, Allah amekuteremshieni muongozo. Qad anzala Allahu ilaikum wahyan, Allah amekuteremshieni wahi. Yutla, unasomwa mbele yenu. Wa huwa alquranul hakim, dhikra ni Qurani ambayo ni yenye hikma. Rasulan, Qurani imekuja kwa kupitia mjumbe. Yatlu alaikum ayati llahi mubayinatin, mjumbe huyu anakusomeeni hizo aya za Allah ambazo zinafafanua kila kitu, aya zinaeleweka. Mumeletewa mjumbe ndo kaja na hiyo dhikra. Yatlu alaikum, mjumbe huyu anakusomeeni ayati llahi mubayinatin, aya za Allah zilizofafanua kila kitu. Hata mtu ambaye hakwenda shule anaielewa tu. Wa arsala ilaikum rasulan, Allah aliyeleta wahi amekutumieni mjumbe wake. Wa huwa Muhammadun sallallahu alayhi wasallam, mjumbe wake ni Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Yaqra'u alaykum ayati llahi, mjumbe wake huyu anakusomeeni nyinyi hizo aya za Allah. Wadihatin jaliyatin, ni aya ziko waziwazi, zinafafanua kila kitu, zinaeleweka. Tubayinu alhalala walharam, aya zinabainisha kipi halali na kipi haramu. Wama tahtajuna ilaihi min alahkam, aya hizi zinakupeni kila mnachokihitajia katika hukumu, vipi jamii yenu iende, aya zinakuelekezeni. Qala fi lbahri, amesema shekhe kwenye tafsiri ya Albahri Almuhit, wadhahiru, kinachojitokeza dhahiri hapa, anna dhikra huwa alquran, hiyo dhikra tulioambiwa tumeletewa ni Qurani. Wa anna rasula huwa Muhammadun sallallahu alayhi wasallam, na mjumbe aliyepewa Qurani ni Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Kwa hiyo mmeletewa kitabu cha mwongozo na kina mtaalamu wake wa kukusomesheni ni Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Liyukhrija alladhina amanu wa amilu salihati min adh-dhulumati ila nur, katumwa mjumbe huyu ili awatoe wale watakaoamini na kukubali kutenda mema, awatoe kwenye viza vya ukafiri na ujinga, ila nur, awapeleke kwenye nuru ya imani na ilmu. Liyukhrija almu'minina almuttaqin, katumwa mtume huyu aje awatoe waumini watakaoamini na wakakubali ucha Mungu, awatoe minadhalalati ila alhuda, awatoe kwenye upotovu awaelekeze kwenye hidaya, kwenye uongofu. Wa min zulmati alkufri waljahli, na awatoe kwenye kiza cha ukafiri na ujinga, ila nuri limani wal ilmi, awapeleke kwenye nuru ya imani na ilmu. Waman yu'min billahi wa ya'mal saliha, na yoyote kati yenu atakayemwamini Allah na akawa yuko tayari kufanya mema yanayoagizwa. Waman, na yoyote ambaye yu'min billahi, atakayemwamini Allah, wa ya'mal saliha, na akafanya mema yatakiwayo, yudkhilhu jannatin tajri min tahtiha al-anharu, Mtu huyo Allah atamuingiza kwenye pepo ambayo inapita mito chini yake. Man yu'min billahi wa ya'mal saliha bitaatihi, atakayemwamini Allah na akafanya mambo mema kwa ajili ya kumtii Allah, yudkhilhu jannatin tajri min tahtiha al-anharu yudkhilhu Allahu fil akhirati jannatin naim. Mtu mwenye kuamini na kutenda mema, Allah akhira atamuingiza kwenye pepo yenye neema.